Mwanangu alikunywa sumu.
Mwanao alikunywa sumu?
Ndio.
Ndio.
Nililazwa Kitonga, ilikuwa ni siku ya Jumapili asubuhi, nikampigia Mama Fredi simu. Nikamwambia Mama Fredi, mwanangu anaumwa sana, anatapika damu. Hapo nimepoteza namba ya mchungaji Amosi na ya mama Amosi. Akanitumia Danu hizo namba. Mtoto anatapika damu mpaka madokta wanasema huyo mtoto atapotea. Lakini mchungaji nilipompigia simu akaniambia mshike huyo mtoto, naomba nimuombee. Akamwombea mtoto Jumapili. Nashukuru Mungu ilipofika Jumapili jioni, mchungaji tena akaja kumwombea mtoto. Huo muda anamwombea mtoto nilikuwa na matatizo yangu ya ndoa, mume wangu alikuwa amekimbia nyumbani, anakaa na mwanamke mwingine. Nikaa tunaongea moyoni, mchungaji anapomwombea mwanangu, naomba aponye na ndoa yangu. Kweli ile Jumatatu tulitoka hospitali mwanangu mzima na vipimo vikaonekana amepona kabisa, wakati daktari alisema nini, utumbo wa mtoto mfaje umekatika, lakini nikaambiwa amepona. Sikuamini, nilimchukua mtoto nikampeleka tena Dar Group, nikampima tena, nikaambiwa mwanangu umepona.
Simpe Bwana makofi. Mpigia nabii, huu mchezo unaisha. Itakuwa hivyo kwako leo kwa jina la Yesu. Nasema itakuwa hivyo kwako leo kwa jina la Yesu. Ndoa vipi?
Basi Jumatatu mume wangu akarudi nyumbani. Na hiyo shida yangu mimi sikutaka kumhadisia binadamu wala kumhadisia hata rafiki yangu. Yule Danuru ni rafiki yangu sana, lakini sikumhadisia kama ninayumba kwenye ndoa wala nini. Mume wangu Jumanne akarudi nyumbani akamwambia mwanamke mchawi.
Maana yake mpango wa kurudi haukuwepo, ila Bwana amemrudisha. Nasema hivi, vitu vyako vitarudi vyote. Haki yako haitapotea kwa jina la Yesu. Nasema haki yako haitapotea kwa jina la